Message yangu nasema huu ni wakati wa kuinuka ili kukiponya kizazi hiki cha watoto kinachoangamia kwa kasi sana. Andika kwamba haya ndiyo majira na huu ndio wakati wa mwanamume mmoja, wa mwanamke mmoja kuinuka ili tukiponye kizazi kinachoangamia kwa kasi kubwa sana. Na nisaidie na wewe mwenye mtoto, napozungumza nazungumza kila na mtu aliyoko mahali hapo. Kuna siku moja utakuwa baba, kuna siku moja utakuwa mama. Na tayari wengine tumeshafanywa hivyo, tumefanyika hivyo. Huyu rafiki yangu mkurugenzi wa NYTV Pascal William, hebu punga mkono rafiki yangu. Huyu tulifunga ndoa mwezi mmoja, mwezi wa 10. Yeye alinitangulia kidogo, mimi nikahitimisha kufunga mwezi, nafikiri nifunga tarehe 31 ndio tukawa tunahitimisha. Hatujawahi fikiria tulifunga ndoa hivyo na hivyo, lakini tulijua Mungu ni mwaminifu, atatubariki. Na ametubariki. Sasa leo nayezungumza ambaye nifunga ndoa miaka hiyo, leo na mtoto yuko chuo. Jamani, amina. Mtoto wa Pasco yuko chuo. Sasa unaweza ukaona umuhimu wa kukaa na kuwakusanya watoto ili Bwana ajipatie utukufu. Kwa kama kuna siku nahitaji utulivu ni siku ya leo. Kama ninahitaji siku mojawapo akili yako uiweke madhabahuni ni siku ya leo. Acha chochote kile, kwa sababu mtoto akipotea kuna kutoa hesabu, kuna kuwajibika. Haleluya. Hebu chora pembe nne, chora pembe nne kwenye daftari lako, kwenye notebook yako, chora. Nilikuwa nimetamani chore pembe tatu, lakini kaongezewa nyingine iwe nne. Manake itakuwa na 1 pale juu, 2, 3, 4 pale juu. Namba 1, dada hapo ulishika kinywa, chora. Kila mtu uchore. Maana kama sasa mzazi hujaja na kalamu jana daftari, utamwambiaje mtoto beba Biblia, beba daftari? Nataka nikuonyeshe maeneo ambayo mtoto anaangukia mikononi mwa hayo makundi. Jamani, amina. Na bahati nzuri nimetumika na idara ya watoto wanafunzi kwa muda kidogo. Nilikuwa mtunza hazina wa idara ya watoto wanafunzi section, nikaja kuwa katibu idara ya watoto, na Mungu akanipa neema nikawa mkurugenzi idara ya watoto kwenye section ya Mbezi. Chola. Eneo la juu andika mtoto anaangukia namba 1 mikononi mwa familia. Madam, wapo na chola? Na wewe ni teacher mwenye masters. Anapotoka mbinguni, mtoto anaangukia wapi? Anaangukia kwenye mikono ya familia. Na wana washangaa watu ambao huwa wanafika mahali wanamsaidia Mungu kazi. Wanamsaidia nani? Mara mtoto anapozaliwa, unashangaa mama anayemsaidia Mungu kazi tena kwa kukosa ufahamu anamfunga mtoto lihili. Unamsaidia Mungu kazi ambayo hata huiwezi. Swali, mtoto akiwa tumboni mwa mama yake alisaidiwa na nani? Toka ule ujauzito unatungwa kwenye tumbo la mwanamke, aliyehusika na maisha ya huyo mtoto ni Mungu mwenyewe. Nasema tena, ni Mungu mwenyewe.
Wala sio mitishamba ya bibi wala ya babu wala ya shangazi, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyehusika kushika uzao wako. Mengine tuwezi kuongea kwa habari ya watoto hao, ni magumu. Lakini wanasema kama mtoto mmoja amezaliwa, kulikuwa na kurupushana ya nani apate kibali, ila wewe uliyezaliwa ndio uliyepata kibali kwenye kurupushana. Si unanielewa eh? Wanasayansi si mnaelewa? Kulikuwa na mtifuano, nani atapenya? Na ashukuriwe Mungu, wewe ulipenya kwenye hiyo familia. Na kama ulipenya, maana yake wewe ndio uliokusudiwa katika jina la Yesu. Kama mwanao ndiye aliyepenya, basi yeye ndiye aliyekusudiwa. Inapotokea mtoto ametimiza miezi 9 kwa mujibu wa mpango wa Mungu ulio kamili, uliotimilifu, basi mtoto anapozaliwa akishapokelewa tu na madaktari, utaambiwa daktari anakaa na wewe siku 2 siku 3, anakupatia mtoto wako. Halafu wewe mwenyewe unatambua huyu ni wa jinsia ya kiume, huyu ni wa jinsia ya kike, halafu unampatia jina. Kama ni Paulo utampatia jina la Paulo, kama ni Sofia utampatia Sofia jina lake. Na huwa nashangaa mpaka Yesu anarudi, nitashangaa sana mnapokuza majina ya bibi zenu, mnapokuza majina ya babu zenu kuliko kukuza majina ya kwenye Biblia takatifu ambayo yana msingi, ambayo yana maana. Nataka nikwambie Mungu akupe neema ukae kwanza, maana aliyekupa mtoto sio bibi, sio babu, sio shangazi. Aliyekupa mtoto ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Unapomleta mtoto madhabahuni, usituletee jina la mtoto tofauti tofauti, kwa sababu kuna nguvu katika jina. Na ndio maana wakati mwingi Mungu ili awatumie watu wake aliwabadilisha kwanza hata majina. Hautaitwa Sarai tena, bali utaitwa Sara, maana yake mama wa watu wengi. Sema amina. Hautaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa baba wa mataifa, baba wa imani. Utaitwa nani? Ibrahim. Unanielewa? Yakobo alikuwa anaitwa nani? Yakobo akabadilishwa jina kwenda kwa nani? Lakini ilikuwa na tafsiri jina lake nani? Unanielewa? Tuachane na majina kule nyumbani mashiki mwenu unapewa jina Sikitu. Sikitu. Masumbuko. Mama alipokuwa anajifungua, wakati madaktari anamsaidia, alipata mateso mengi, anamwita mtoto wake Mateso. Mzee ulikuwa unaitwa Mateso. Halo? Mimi nilizaliwa wakati wa vita vya Idi Amin. Kwenye nadhani sio kwa 70, of course 70 na kitu, 71 mpaka 72 hapo. Nikapewa jina la Amin. Sina kuambia ukweli. Kuna watu walipewa jina la Yanga kwa sababu tulikula ugali wa Yanga. Ashukuriwe dada yangu alishaenda mbinguni akapata ufunuo kwamba huyu hataitwa Amin, ataitwa Peter. Maana yake nini? Mwamba. Sio Petro tu, lakini ni mwamba ulio imara. Mwambie mwenzako, unamwonaje mchungaji wetu? Eh? Muulize, unamwonaje pastor wetu? Galilaya mko salama. Lazima uangalie jina unalompa mtoto wako, jina lina nguvu. Sema amina. Ndio maana Mungu akiwa mbinguni, kama kuna zawadi alimkirimia Yesu, wala sio fedha, wala sio dhahabu, wala sio majumba, alimkirimia jina lipitalo majina yote. Na kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, na kwa jina la Yesu kila goti itapigwa kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na kwa jina la Yesu kila majini yanasambaa yanatawanyika, na kwa jina la Yesu kila vibwengo, kila vinyamkela vinafyata mkia. Tumepewa jina la Yesu. Na kushangaa unayekuza sana majina Ushakuona mke wa Mhindi anafanya fanya kazi ovyo ovyo? Na wauliza wanafanya fanya kazi ovyo ovyo. Wao ni nyumbani, si ndio? Kukaa na kufanya nini? Kuzaa. Wanatotoa kweli. Leo nitumie maneno magumu, wanazaa. Sasa wanazaa na ni Waarabu. Na ndio Waarabu. Sisi watoto wawili tuko bize, tuko Kariakoo, tuko Sinza, lelelele. Wenzetu wanaambia wa mama, kuleni, kuleni ili mzae. Sasa wanadili na wazee. Maana wazee wanaume ndio wamebeba uzao.
Ndio.
Wanawake msijidanganye, uzao kwa mwanaume. Kwa hiyo wanapodhoofisha nguvu ya mwanaume wanaua uzao. Hivi mpulike. Hawana shida na mwanamke kwa sababu nilikuwa namsikia mtu mmoja analia kule Rombo. Anasema mkamateni Masawe. Nawe Tarimo mleteni Masawe. Nawe Ndosi mleteni Masawe. Na Swayuko uliko tafuta Masawe. Amenitelekeza Rombo. Hao jamaa wana akili. Hawadili na mwanamke, wanaua nguvu ya mwanamume ili kudhoofisha uzazi. Napo wakaona wameshindwa.
Ndio.
Walipoona wameshindwa wakachukua plani B. Plani B ndio ipi? Sikiliza hapo chini.
Kisha mfalme wa Misri akanena wazalishaji na Waibrania, mmoja jina lake Shifa na wa pili jina aliitwa Pua, wakasema, wakati wa mzalishapo wanawake wa Kiebrania
Wanawake wa Kiebrania,
na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume
ikiwa ni mtoto mwanaume muue.
basi muweni.
Kwa nini asiwe wa kike? Kwa nini usijiulize? Weka swali, kwa nini asitafutwe mwanamke? Ila akiwa wa kiume
Muweni.
ashukuriwe Mungu. Kanisa la watoto wa Mungu, wanaume wa kanisa hili wataenda mbele. Ashukuriwe Mungu hata kama vikao vitakalika ili kudhoofisha nguvu ya wanaume wa kanisa hili, mtapona katika jina la Yesu. Jambo la muhimu, sikilizeni madhabahu ina nini. Wengine wenu mlishapigwa kule, lakini kuna uzima utarejea tena kwa mwanaume mmoja, utarejea tena katika jina la Yesu. Ameshindwa kumuua mzee Swai, anataka aende kwa Vincent.
Yes.
Unanielewa? Atakushinda kwa sababu imani yako ni thabiti, atarudi kwa mwanao. Afu anaona ni rahisi rahisi, hata umwombee mwanao. Kila mtoto wa kiume afanye nini?
Auawe.
Kila mtoto wa kiume afanye nini?
Auawe.
Endelea.
Ikiwa ni mtoto wa mwanaume muweni, bali ikiwa mtoto mwanamke naishi.
Kwa sababu ana uwezo wa kuwaoa.
Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu.
Naomba Mungu atupe roho ya kumcha Mungu tukawapende watoto.
Amina.
Nasema Galilaya, pokeeni roho ya kumcha Mungu, wahifadhini watoto. Nasema tena, kama wazalishaji walikuwa na roho ya kumcha Mungu wakahifadhi watoto wa kiume, nasi Galilaya tupokee roho ya kumcha Mungu tukawakumbatia watoto. Unaelewa? Kuna mahali pengine kaa Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mwanao mpeleke wapi? Kitabu cha Mathayo. Mchukue mtoto Ndosi, mchukue mwanao Faraja. Kangala, mchukue Daniel, Glory, Gideon, na mchukue mtoto wako. Huh? Mathayo anasema mchukue mwanao, sura ya 2:13. Ukimbie. Kwa nini akimbie? Anasema kuna watu wanatafuta nini? Wanatafuta kumuua. Huyu mtoto akiangukiwa mikononi mwa serikali, huna namna, ataangukia tu. Pili, ataangukia mikononi mwa jamii.
So umesikia kile kiroja kile mtu ana yuko mama uchi uchi anapenda kupanda nini? Hata mjuage mko Tanzania mko wapi? Alivaa za ndani. Yule wakati mwingine usifikiri labda chizi. Wakati mwingine ameenda kwa waganga wamemzingua tu. Sio aibu ile. Tunaposikia kanisa habari za mashoga, sio aibu hiyo. Na nyinyi mnayevaa na vibangili bangili bila kuelewa maana yake ninyi. Wakati mwingine mkome kuvaa kila kibangili. Mnanielewa? Kuna nembo fulani inawakilisha chama cha mashoga. Ni pamoja na hiyo bangili. Sio kwambia bangili yako unajua mwenyewe inunua. Lakini usikopi na kupesi kila kitu unachokiona kwenye uso wa dunia. Tunaelewa? Wewe unanielewa? Acha hizo bangili maneno. Kuna zimeshona shona hivi. Na wanachotumia ni mambo mawili. Nguvu ya ushawishi wa misaada. Unanielewa? Nguvu ya nini? Ya ufadhili. Tutakufadhili mpaka chuo kikuu. Lele. Jambo la pili, kutoa nini? Ajira. Na wanapawa, wana hela. Lakini itakusaidia nini? Ni mwana yule mwimba mwanamuziki aliyekufa, wamemzika jana. Si mnamuona yule? Kama muone shauri yenu. Mimi niko kwenye Tanzania hii, kuna matukio lazima ajifunze. Anavaa kama nguo vinepi vinepi hivi. Lakini kazikwa jana. Unataka mtoto wako mpaka toboe wa kiume sikio ndio ujue ameharibika? Unataka mwanaume mpaka asuke nywele hivi twende kilioni, hata kama endi kilioni ndio ujue ameharibika? Hivi mnatuelewa watakatifu wa Bwana, wachungaji wenu? Hivi mnamuelewa Mungu anaposema mfundishe mwanao kwa bidii? Unaelewa? Mara mnamuona kama kanga, lakini kama Jehova amesimama hapa akwambia nimekupa watoto, wajibu namba 1 kuwafundisha wanao kwa bidii. Unaelewa? Unataka mpaka kuona anapiga mirungi ndio anze kutusumbua mchungaji, mimi sielewi. Mchungaji, mimi sielewi nini? Mimi sielewi. Mwanangu ameharibika, ameharibika. Kabla hajaharibika, wewe umefanya nini? Ulikuwa unaisikiliza madhabahu, kuitii madhabahu. Mchungaji anaposema njoo tuombe, unakuja kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie leo yangu hii ndio kesho yangu. Ninavyoishi leo ndio matokeo ya kesho kutwa. Unavyoishi leo ndio matokeo ya juzi. Nimesema Mungu ametuamini tuwalee watoto wakiangukia mikononi mwa serikali wawe salama, wakiangukia mikononi mwa jamii iliyochanganyikiwa wawe salama. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ishmaeli na mama yake anaitwa nani? Kumbuka alivyopatikana Ishmaeli. Ishmaeli alipatikana kutoka kwa mama mdogo. Maana yake hapa, mwanamke komaa kwenye eneo lako, mwanaume komaa kwenye eneo lako. Kama ni baba pale nyumbani, onyesha kwamba nyumba hii ina baba, lazima tufanye ibada. Nyumba hii ina mwenyewe, lazima tusimamie maagizo ya kanisa. Nani wanamsubiri Bwana. Kamama Kaisara Kasarai kanasema Bwana, siende kwa ajili, mbona kuna kamsichana kakazi hapa? Mzee wa watu akasema, miongoni mwa wanawake wenye akili, wewe mama ni mwenye akili. Sio ana akili anakuingiza motoni. Na kuombea wewe mwanaume, pata akili ya kungamua mambo, sema amina. Pata akili ya kungamua mambo.
Na aliingia kweli kwa Hajiri na akampata Ishmaeli kweli. Wanakataa shuhuda isiyokuwa na Mungu wa kweli. Unajua umevulunda, sema na mshukuru Mungu wa Baba wa mbingu na nchi, kwa kweli amenitokezea. Kweli? Kweli. Siku hizi nina kazi. Lakini dhamiri yako huwezi kuinyamazisha. Inagonga, inasema ulifanya moja mbili, huwezi kuinyamazisha. Unanielewa? Akaanza yule mdada Hajiri kichefuchefu. Kama alikuwa anatembea hivi. Wewe ukishajua hata nyumbani kwako kuna binti alafu anaanza kukuangalia hivi juu chini. Unajua hapo una dada, fukuza. Mpulike. Anaanza namwambia skola. Skola. Sio skola yule. Skola. Abe. Nilikuagiza 1 2 3, sema. Anakulia pose kwanza kujibuje. Sawa mama, nitafanya. Ndio alivyoanza nani? Hajiri kwa Sarai. Kwanza Sara hana tumbo. Hajira na nini? Utamwambia nini? Kashaivamia ndoa yako. Acheni kulala mpaka usingizi wanawake. Mungu amewaamini. Sawa? Mungu amewaamini. Kuna mahali pengine msichana wako wa kazi lazima umpigie mstari mwekundu, hamna kugusa. Sawa? Sawa? Hey. Na ni kosa kumwambia msichana wa kazi, we kamwekea baba chakula. Baba kumwoa msichana wa kazi alikuwa wewe. Hawasemi amina, maana najua. Nasema tena, hajamuoa binti wa kazi, alikuoa wewe. Na tena usikamwambia kampokee baba, wewe unafanya nini? Siku moja baba mmoja alikuwa anakabia tabia kurudi urudi usiku tena Kinondoni. Sasa mama anambia, we dada wa kazi, kamfungulie baba mlango. Njoo rafiki yangu. Sasa njoo hapa, njoo. Wote, njoo moja. Sasa sikiliza. Yule baba anakuja kwa amelewa. Amelewa. Mtoto anafungua mlango, ambia, ngoja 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 nikuchumu kidogo. Ngoja nikuchumu. Mama sikia. Baba. Kesho akimchumu hivyo, kinachofuata tunajua mwenyewe. Ulokole sio ujinga. Ulokole ni kuwa na akili na akili na akili na akili na akili na akili katika yote. Ndio. Ulike. Usikabidhi, usikaimu madaraka kwa mtu wakati wewe mwenyewe bado upo. Unakashimisha madaraka wakati wewe mwenyewe bado upo. Dada, kule nyumbani kwa kweli nisamee tu, nimeacha kitanda ovyo ovyo, naomba kanisaidie kuweka ile shuka vizuri. Baba akija, wewe unatandikwa fimbo wewe. Kwingine hairuhusiwi mtu yote kuingia kule. Bora ukiacha shakalabaga hivyo hivyo kika hivyo hivyo. Hajiri alianza kumdharau nani? Sara. Kuna vidharau vingine umevitengeneza mwenyewe. Nasema tena umevitengeneza mwenyewe. Mbona mume wako alikuwa yuko vizuri? Kurusha rusha, we nenda, we nenda. Wewe unafanya nini? Tunataka tutengeneze familia pale nyumbani ambao watoto wenyewe wakaiga familia mzee Mwangata waseme wow. Sema mateso alipofika, Sara akasema na mume wake, kuanzia leo fukuza. Fukuza nani? Hajiri. Mzee anaanza kukwepa kwepa, anaanza michepo kukwepa kwepa. Mungu akamwambia msikilize mke wako kama ulivyomsikiliza mwanzo. Mimi mchungaji, mimi mke wangu simuelewi. Kama mlivyokubaliana, mlielewana na sasa hivi muelewane.
Mkeo kama ulivyomsikiliza, usimuuzie Kangarawe kesi sio muhusu. Nyingine ni ya kupambana na yako mwenyewe. Mimi nikikusaidia tukiwa nimeshakula nimeshiba ndio nikuinue. Haleluya. Maana mlipokuwa wachumba mnajua mlifanya nini, mlisikilizana wenyewe. Mambo yakiharibika bado msikilizane wenyewe. Ukijitunza Mungu naye anakuheshimu. Oh, haleluya. Haleluya. Sio tunang'ang'ana kukaa kwa ajili ya kuangalia kwenda mbinguni. Mbinguni kuzuri kuliko hapa duniani. Kuzuri. Kuzuri mzee Mwangata. Miaka na miaka mzee. Simama. Anampenda Yesu kwenye wokovu. Vijana wake wengi kule Iringa wameshakufa. Wale wamaliza naye form 6 mzee washakufa. Mzee ameenda mpaka Japani. Japani? Huyu hapo nafikiri mdogo mdogo hivi naona. Lakini umri unasogea. Lakini kiroho hakija, yani kinaongezeka. Nani leo? Kuna vijana hapo uwezo kaenda masafa nenda mzee Mwangata. Huo ndio ukweli. Japo twachakaa utu wa nje, lakini utu wa ndani unafanywa upya kila inapoitwa leo, unahuishwa. Lazima tuwakamate watoto. Ibrahimu akamkubalia nani? Sarai. Kaambia shi Sara, namkubali, mlete Ishmaeli. Akambeba akampa kiriba cha nini? Na kamkate. Na kamkate. Unavyosaidiwa na wanadamu vina kawaida kuisha, lakini Mungu akikusaidia havitaisha, vitadumu. Wacha nikwambie, sikwambii usimsomeshe mwanao. Mimi namsomesha wa kwangu na wa kwangu na wa kwangu. Tena niko makini kwenye upande wa watoto. Na nikwambie, sio hiyo ndio itamsaidia mwanao, ni mambo kwanza ya Mungu. Hatuna maprofesa walevi, hatuna madaktari wachawi wasiokoka, hatuna watu wenye kazi nyingi, wenye mishahara mikubwa hawana wake, wamewafukuza. Yaani gawa A kwa B, mambo ya Mungu ndio namba moja, mambo ya kawaida namba mbili. Unapomnunulia mtoto mabunda ya makablasha ya madaftari, makaunta buku, jitie nguvu wewe mwanamke, wewe mwanaume, mnunulie mwanao Bible. Biblia itamlinda. Anasema utakapokula lile neno utakufanikisha, utastawi kokote wendako, kwa sababu ana neno la Mungu. Hata waziri mkuu alipokuja akimwakisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hatukumpa pesa. Pesa anazo, tulimpa zawadi ya Biblia. Maana sisi watangaza Biblia. Sema amina. Sema amina. Biblia ni yote hii katika yote. Kwetu wa Kristo Biblia ndio kila kitu. Hebu jivunie kuwa na Biblia. Jivunie kuwa una gombo kamili. Una neno lisilogoshiwa. Una neno la matumaini. Hilo ndilo Bwana anasema, mkawafundishe watoto wenu kwa bidii, kwa bidii, mketipo, mlalapo, mtembeapo, fundisha neno, fundisha watoto wako neno, nao hawataiacha hiyo njia kamwe mpaka watakapokuwa wazee. Tusifanye masiara kwa habari ya kuokoa kizazi. Tulilia sana jana sisi. Na ndio maana Mungu alituambia mambo magumu. Akasema wanangu wametawanyika. Kwa njia ya unabii. Wanangu wametawanyika. Wamekuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akasema nikusanyieni. Nikusanyieni waje nyumbani mwangu. Wapendwa, sio wakati wa kuwasukumia watoto mbali. Sio kumwachia mwalimu wako wa tuition, no. Sio kumwachia mwalimu wako wa mahesabu anakaa naye mpaka usiku.
Wewe una muda kumwangalia mtoto wako unayesinzia, nitakupa maiki sasa hivi ombe. Sisi na sikuoni. Na uchungu na watoto, afu analeta masiala hapa. Unafikiri watu wako pesa ndio zitawavusha? Kazi wavushi pesa, ni Roho Mtakatifu atawavusha watoto wako. Unanielewa? Hata kama una mtoto, kuna kitu kiko humo tumboni, anza kukiombea. Akasema ametawanyika, nikusanyieni. Na akazungumza mambo mawili magumu. Watoto wangu ni urithi wangu. Sisi tutakufa. Mzungu mmoja alitoa mishumaa mitatu kule Dodoma, nakumbuka. Akasema hebu chagueni mishumaa miwili inafanana, mmoja mrefu zaidi, yote inauzwa 1000 moja. Akasema hii mishumaa yote mitatu 1000 moja. Si unajua hata vidole hivi hapa 1 2 tofauti na hivi hapa viwili. Akasema utachagua mshumaa upi? Mzee mmoja utachagua mrefu au mfupi? Kwa nini mrefu? Kwa uchague mshumaa mrefu. Mrefu. Utachagua mrefu Michael kwa sababu gani?
Utachelewa kuisha.
Utachelewa kuisha. Bei ni ile 1000 moja. Lakini kwa nini achagua mshumaa mrefu? Kwa sababu wenyewe utawaka muda. Na akatufafanue hiyo mishumaa mifupi mifupi hiyo. Ndio akina Kangarawe hapa, akina Mzee Swai, akina Jerome, akina Michael, akina Ndosi. Na nyinyi wanawake kuanzia 28 kwenda huko juu, tupunge mikono. Sio ukasema mchungaji ametoa si mishumaa, ndio mishumaa inaowaka. Punga mkono. Kuanzia 28 kwenda juu na kayanga umo. Una 27. Wanaume na wanawake wote pungeni mkono. Sorry. Sasa nasema hiyo ndio mishumaa iliyo midogo imeshawaka. Umeshakula miaka yako mzee, una namna Jerome. Fikiri sikuone hapo. Huwezi kulinganisha na George. George, punga mkono George kama upo. Simama. Simama George. Jerome, hebu simama. Alafu jilinganisha na George. Si mnaona? Sasa kwa tafsiri ya ule mshumaa mrefu ndio George hapo. George atawaka zaidi kwenda huko mbele, anaendelea mbele zaidi. Jerome na mimi tunapungua. Nikimleta ndani kesho kutwa hapa namwangalia hivi. Sasa anasema tuwekeze kwa hawa zaidi. Kwa Jerome tutawekeza sawa, lakini lazima tuwekeze kwenye mshumaa mrefu unaowaka zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema Ibrahimu akamwambia chukua kiriba cha maji na mkate, akaenda mwendo wa kutupa kidogo jiwe. Biblia inasema kata ameenda mahali pale, nisikilize, maji yakaisha. Kuna vitu tunawasaidia watoto wetu, tunadhani vitawasaidia milele. Habari ni hii, havitawasaidia milele. Kuna mahali tumewekeza sana, tunadhani vitakuwa ni vya milele. Habari ni hii, havitakuwa vya milele. Lakini lazima Mungu atokezee mwenyewe. Lazima Mungu atokezee mwenyewe. Sema kiriba cha maji kikaisha, mkate ukaisha. Biblia inasema Hajiri akakaa mbali kidogo. Hebu Tito anza kulia hapo. Anza kulia. Mtoto ndo anakata roho. Mtoto anakata roho. Mtoto anakata roho. Biblia inasema Hajiri anamtazama mwanae. Ayayayaya. Ishmaeli anafanya nini? Sema amen. Sema amen. Bwana anamtokezea Hajiri. Anamwambia Hajiri, usiogope. Mwanao hatakufa. Na mimi nasema kila atakayetia nia kwa ajili ya fundisho langu la asubuhi ya leo, natamka mwanao hatapotea katika jina la Yesu. Natamka mwanao hatapotea katika jina la Yesu. Hata kama na yumba yumba namna hii, ninatengua hiyo roho katika jina la Yesu. Ninakuja na unabii mpya. Hapo ndipo Bwana anaanzia maisha ya watoto wetu. Hapo ndipo Bwana anaanzia kushughulika na kizazi chetu. Kanisa lazima tumwambie Bwana, hafi mtu jangwani, hafi mtu jangwani.
Malaika anatuma kwa ajili ya Ishmaeli, anaambiwa kama angalia Hajiri pale kuna kijito cha maji, hicho kijito hakikauke. Nami nakuombea neno la Mungu alikauke, nakuombea Roho Mtakatifu akauke, nakuombea fundisho litadumu milele, halikauke. Hicho kijito cha maji hakitakauka, hicho kijito cha maji hakitakauka. Leo tuna habari, tunasumbuliwa na Wapalestina, ni uzao wa nani? Waishmaeli. Wangapi wanaongoza kwa utajiri? Ni watu gani? Si Waarabu? Wenye visiwa vya mafuta wengi si nani? Si wametoka kwa Ishmaeli? Tunapanda magari mengi akina nani? Hata kama sio Waarabu. Fanya hivi. Hawa wametoka wapi? Si wametoka kwa ajili? Si wameuzao wa Ishmaeli? Mungu aliahidi nitakubariki. Nitakubariki. Lazima tukomboe kizazi chetu. Namaliza, lazima tukomboe kizazi chetu. Namaliza, lazima tufanye ukombozi wa kizazi chetu. Lazima tuweke mipango. Sikiliza, nimesema shetani anatafuta kuangamiza watoto, lakini Mungu anatafuta watoto akiwa bado tumboni mwa mama zao. Unanielewa? Ukisoma Mwanzo sura 16 hapa mstari wa 7 anazungumza, utasoma katika mpaka mstari wa 12, anamwambia Hajiri, wakati ile sekeseke limetokea pale, anamwambia Hajiri, kwa nini unakimbia? Kwa nini unatoroka? Anakuambia nenda kwa nani? Kwa Sara. Maana najua ndani yako kuna nini? Kuna ujauzito. Halo? Wacha nikwambie, vita ya mtoto wako haisubiri mwanao azaliwe. Haisubiri aseme nge nge, inaanziaga tumboni. Ndio maana watu wenyewe wengine kwa wakati mwingine mmekubaliana na wale ambao ni ya ibilisi kabisa kuwa ujauzito sio kuacha ibada. Hata msiposema amina. Mchungaji hajabeba tu ujauzito. Hakuna kwenye Biblia anasema watu walipobeba ujauzito waliacha ibada. Hakuna. Kazini kwako ungekuwa umeajiriwa sikolo utaacha kazi. Naacha kazi kwa sababu mimi ni mjamzito. Utapewa likizo mwezi huu. Komana mwanao. Kwa sababu vita inaweza kuanzia tumboni kwa kule kule nyumbani. Kama waamini kasome kitabu cha Mwanzo, asema ndani ya tumbo lako kuna watu wangapi? Wanafanya vurugu mechi wakiwa wapi? Wanapigana, wanafarakana wapi? Lakini mdogo atamtawala nani? Yakobo atabidi amtawale nani? Usisubiri mwanao azaliwe ndipo anze kumwombea. Oho. Bandika mkono kwa hilo tumbo mwenyewe kabla mimi sijaja kubandika huko. Haleluya. Na kutia moyo, ukibeba ujauzito anza kumwambia mwanao kwenye tumbo lako wewe ni mtumishi wa Mungu. Anza kumwambia wewe ni mlokole. Sawa? Wengine mnasubiri mpaka watoto waanze kufika form 4, form 6 ndio sema njoo nikuongoze sala toba. Maana kama huko nyumbani hakuna ibada, ndio maana tunaongoza watoto kwenye wakifikia form 4, form 5 ndio tunaongoza sala toba. Mhubiri Bobu amehubiri miaka akiwa na miaka 7, anahubiri mataifa kwa mataifa. Juzi tumeadhimisha miaka 87 ya utumishi wake. Usisubiri mwanao azeeke ndipo uanze kumwambia habari za Mungu wako. Samaki mkunje ngali mbichi, anakunjika kunjika, anakunjika kunjika. Kuna mtu mmoja ananielewa? Mungu atusaidie. Lakini pia Mungu anadili na mtoto akiwa bado tumboni. Anamwambia Yeremia, toka ukiwa tumboni mwa mama yako nalikujua. Na jambo la pili, nalikutakasa. Na jambo la tatu, nalikutenga kuwa nabii. Yaani ndani ya mtoto ameshabeba huduma tayari. Ameshabeba huduma tayari. Ndani ya Mtoto wako ameshakuwa profesa tayari. Ndani ya mtoto wako yuko injinia kwenye tumbo lako. Yuko mtu mmoja unamwona leo achekechea, mtu mmoja hatari sana, ni mhubiri wa kimataifa. Oh. Laiti mama yangu angeamka pale kwenye kitanda akaona nahubiri kanisani kama hapa angefurahi sana. Lakini anioni. Ana miaka toka mwezi wa pili. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Hajawahi amka kitandani. Habari ndio hiyo. Na usidhani kama nakuhubiria hapa sina pito, na pito, lakini Mungu anamtetea yule mama. Kuna siku moja utamwona mwanao akifanya vizuri. Utamuona mwanao akifanya vizuri, ndipo machozi yako atatoka kwamba kazi yangu haikuwa bure, kwamba utumishi wangu haukuwa bure, kwamba maombi yangu hayakuwa bure mbele za Bwana. Wekeza. Wekeza kwa watoto. Sema amen. Na hata kama kuna watoto wengi hapa kanisani, somesha watu. Bwana Yesu apewe sifa. Tia moyo wengine. Anamwambia Yeremia, nimekutambua toka tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Moja, nimesema kwa nini tuwafikie watoto? Ni agizo la Mungu mwenyewe. Andika, ni agizo la Mungu mwenyewe. Namba 2, Mungu anawatafuta watoto ili awatumie kwa kazi yake. Namba 3, watoto ni hazina ya Mungu. Wanaojua kukaa vizuri nyumbani huwa wanaweka akiba. Hazina isiyoisha. Watoto ni urithi wa Mungu. Namba 4, watoto ni urithi wa Mungu. Watoto namba 5 ni wakimbiza mbio. Nimesema wakimbiza mbio za mwenge wa Injili kwa muda mrefu. Sema amen. Ni mwaka unagonga miaka 50. Sasa unadhani uko mbele na miaka mingapi imesalia? Unanielewa? Maana walioko chini watu watakimbiza zaidi Injili. Watakimbiza zaidi mahubiri, watakuwa na majengo makubwa sana. Watakuwa watu wakuu sana. Kwa lazima tuandae. Simekuta juzi tumeteuliwa kiongozi mmoja kwenye serikali. Hata ufuatilie. Lakini alikuwa mtoto wetu mmoja siku moja. Kama tuna mtu mmoja bungeni, kuna siku moja aliwahi kuwa mtoto. Na tunatamani watoto wetu wapate nafasi katika jina la Yesu. Watawale kwa Mungu, Mungu ni mtawala wa vyote. Lakini jambo lingine, watoto ndiyo hazina kubwa ya taifa la kesho. Hao ndio viongozi, hao ndio marais wetu. Ni hazina kubwa. Wajibu wako ni nini? Walee watoto ukiwa nyumbani, wafundishe neno la Mungu, wafundishe juu ya imani uliyoiamini. Tatu, waombee. Mzee Mwangatu asoma Ayubu sura ya kwanza tunapokuwa tumesimama mstari wa 5. Waombee, wafundishe jinsi watoto kumtumikia Mungu, wafundishe juu ya kumtolea Mungu vitu vizuri. Sura ya kwanza mstari wa 5.
Ayubu,
Walioko nje
maneno ya Mungu anasema, basi ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akarauka na mapema asubuhi
akaamka mapema na asubuhi.
na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Wapendwa, Ayubu alifanya siku ngapi?
Siku zote.
Aliombea watoto wake siku ngapi?
Siku zote.
Wengi tunakumbuka wakati wa kukipambazuka. Linapotokea tatizo ndipo napokumbuka kumuita Mungu. Na kuomba katika jina la Yesu. Na kuomba katika jina la Yesu. Kabla ya tatizo, zuia tatizo lisitokee. Sema amen. Tenga muda wa kuwataja watoto wako mbele za Bwana. Pale nyuma mnanisikia Agnes? Tenga muda wa kuwataja watoto wako.
Kwa sadaka wape mkononi sadaka nzuri. Wafundishe watoto wako juu ya kuheshimu wakubwa. Wafundishe watoto juu ya kuja kanisani. Kanisani. Huo ndio urithi wetu wa kuachia watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja utaondoka. Taarifa nizo nazo, moja wa watoto wa Rebeka ambaye aondoka juzi. Mtoto wetu wa juzi, Rebeka ameondoka juzi. Taarifa za mtoto mmoja wapo kwake hazifurahishi. Sasa usidhani Rebeka kufundisha, alifundisha. Na nielewa. Wewe fanya wa nafasi yako ili ujinawishe, unawe mikono. Hazifurahishi. Sasa huna mtoto anaitwa chuma, una mtoto anaitwa mwanadamu. Huna mtoto ambaye marafiki zake wote ni malaika 100%. Marafiki zake wako, watoto wako wengine wa upande huu. Alafu unawaacha tu nyumbani, osheni vyombo, fagieni nyumba, pikeni, mimi naenda kanisani. Utendi haki. Na wengine wenu umekuja hapa, watu wenu hawako hapa. Wewe unajua umewacha nyumbani. Sio watu wazima kwamba wamekugomea, no. Umewacha nyumbani. Biblia anasema injili inaanzia wapi? Injili inaanzia wapi? Mzee Mwaitetu, usiniambie watu wako wamekushindwa. Na nielewa baba. Wamekushindwa kukusikiliza, fukuza nyumbani. Sio wamekuwa. Ni jambo la ukatili, lakini unawasaidia. Wako kwenye hema yako mzee Swai, watakusikiliza wewe kama baba. Huo ndio ukweli. Wako kwako, wanakula kwako, wanalala kwako, wakusikiliza wewe kama mzazi. Vinginevyo toa waende. Wanafanya nini kukusababisha usiende mbinguni? Naanza ufukuzwe. Ili ukiwa jeuri unafutwa. Hivi mnanielewa? Watakukosesha usifike mbinguni. Akikushtaki kushtaki kwa sababu miaka 18 huyo ni mtu nani? Weka angalau hujui tu. No. Tuseme kwa nafasi yetu. Kama wanajua wewe ni baba, wasikilize sauti ya baba. Wewe ni mama, wasikilize sauti yako mama. Usichekecheke nao. Lazima wakusikilize. Ama watafute chumba. Waone uchungu wa kulipa kodi. Akili bongo ichangamke. Watusumbue wadogo wadogo hawa, sio hawa. Twende kanisani, wako wanazunguka, wanazunguka. Wanaona mama amekuja ndo na. Why? Ni kwa ajili yako mwenyewe. Ni kwa ajili ya kizazi chako mwenyewe. Tunaweka maneno haya kwako na yakawe alama kwako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako miwili.